Tumekutana na Mangi Dayo mwenyewe. Dayo, mambo vipi?
Poa.
You good?
Ah, niko poa.
Mambo ya hip hop na wewe wapi na wapi ndugu yangu?
Ah, kwanza kabisa mimi napendaga hip hop. Na ukitazama hata ngoma zangu ambazo hazijatoka nimeshirikisha watu wengi sana wa hip hop kwa sababu unajua bana si kaskazini. Kwa hiyo si watu wa hip hop. Yeah.
Kwa huu mwaliko umekufaa moja kwa moja.
Yaani tukiongelea kaskazini ambayo tunamaanisha ni hip hop. Yaani mimi damu yangu tu ni Mungu tu amenipa sauti ya kuimba, lakini damu yangu mimi ni hip hop.
Okay. Last time tuliona kuna ngoma yako ulimtaja Linex. Toka zile JJJ Jada na Linex aka react kwamba amepewa maua yake akiwa hai.
Yeah.
Kuna mazungumzo yaliendelea baada ya ile kumtaja na yeye kurespond?
Kwanza Linex ni kama brother. Hata kabla ya ngoma kumtaja ni mtu ambaye tulikuwa tunawasiliana sana. Kwa hiyo hata nilivyokuwa nimepata idea ya wimbo nikaona ikiwa ni tangu enzi za Linex ambazo inakuwa ni kitu kizuri sana kwa sababu ni brother, lakini pia ni mtu ambaye anasupport muziki wangu.
JJ Jada. Oh yeah?
Yeah.
Dayo ni mmoja kati ya watu ambao wanalalamikia sana mapenzi. Unahisi ukiswitch kwenda upande mwingine, let's say ukazungumzia labda kuinspire watu, ukatoka pembeni ya mapenzi, unahisi utapoteza fan base ulionayo?
Hapana, kwa sababu kuna nyimbo inaitwa Handsome jamani. Kwani mapenzi ya
Sasa si mapenzi tu hayo. Handsome unajisifia upendwe ndugu yangu.
Na nyimbo nyingi sana lakini hazijatoka za design hiyo, lakini zitatoka ila
Unaogopa kuzitoa kwa sababu unahisi fan base yako imejaa kwenye mapenzi?
hapana, mimi naimba muziki yoyote, naimba idea yoyote. Kikubwa ni watu walionipokea hawajanipokea kwa design ya unaimba nyimbo za mapenzi au unaimba design gani? Ila watu wamependa talent yangu na wameamua kunisupport, na ndio maana.
Ukiambiwa utaje msanii mmoja anayetuwakilisha kimataifa Tanzania, unamtaja nani?
Mmoja.
Mmoja tu.
Mimi lakini naona wengi.
Wewe mtaja, mimi nataka mmoja tu.
Hasa kwa muda kwa sasa hivi hapa tulipo.
Sio tulipo hapa. Yaani hapa sasa hivi muziki wetu ulipo.
Swali lako gumu kidogo hilo, sio halijakaa vizuri kwa upande wangu.
Au mjui au?
Natamani
Taja watatu mzee.
watatu, wa kwanza, wa pili na watatu. Kwa hiyo mimi nataja kwa mtu yoyote, sitaji kwa level. Naweza kusema Harmonize, Diamond Platnumz na labda Rayvanny. Diamond Platnumz, Harmonize na Rayvanny, yeah.
Alikiba umemtoa. Okay. Unaamini kwenye kufanya muziki ki kundi kama ambavyo leo tuko hapa tunashuhudia Fresh Boys? Unaamini kufanya muziki kama solo artist au kama kundi?
Mimi naamini katika njia zote kwa sababu hauwezi kujua riziki yako inapatikana wapi. Kama ukiwa peke yako ama ukiwa unafanya kundi. Lakini mimi naamini katika njia yoyote ambayo ni mafanikio. Yeah.
Watu wanasema kama wewe ni msanii pesa zako ziko mkoani. Da, we kaa ku stay tu kutunza brand yako, lakini mkoani ndo kuna pesa zako. Unaamini kwenye hili?
Mimi naamini kwa sababu kwa mara yangu ya kwanza kabisa nimeenda Mbeya. Nikaona kuna mashabiki wengi wanapenda muziki wangu, lakini nilikuwa sijawafikia. Kwa hiyo nadhani nitafanya muendelezo kuzunguka sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kukutana na mashabiki zangu. Yeah.
Kombi yako na mafeeling ni kubwa sana. Pengine tukahisi labda kuna siku utatubless na album na vitu kama hivyo, lakini imekuwa kimya Dayo. Kuna uwezekano tukapata EP album hivi karibuni au bado tuendelee, msanii wetu uko busy mikoani?
Siko busy mikoani, mbona niko Dar.
Mea.
Album ama EP ni kwanza ni inaonyesha kabisa kama msanii sasa hivi yuko serious, lakini ni mipango pia, kwa sababu unapotoa album ama EP lazima umejipanga vizuri kwa ajili ya promotion na vinginevyo vingi sana. Lakini kwa upande wangu mimi natamani sana kutoa album ama EP, kwa sababu kutoa album ama EP inaonekana msanii kidogo umepanda level fulani. Kwa upande wangu mimi nahisi bado tunaendelea kula kwanza masolo haya mangoma moja moja kwa mashabiki zangu, lakini itakapofika muda wa kutoa album ama EP nitatoa, kwa sababu kutoa album ama EP kama nilivyoongelea mwanzo inaonyesha msanii kama yuko serious na amefika sehemu fulani. Ya, natamani sana lakini muda nahisi muda sahihi bado.
Mwambie kitu kimoja basi Fresh Boys.
Kwanza kabisa mpaka niko hapa ina maana nipo kwa ajili ya kuwa support, lakini nipo kwa ajili ya Kutamani kuona maendeleo mazuri kwenye mziki wao na watarajia kwamba wataenda kufanya vizuri, japokuwa sijawahi kuwasikiliza kabla. Kwa hiyo ile ndio mara yangu ya kwanza kuwasikiliza. So naamini ni watu wazuri mpaka kuwa na Country, kwa sababu Country ni Mnyamwezi, anajua mziki mzuri. Naamini nao watakuwa na vipaji vikubwa sana. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuwasikiliza pia.
Asante kwa muda wako Dayoo.
Shukuru sana.
Naitwa Mangi.
Yep.